Ni siku maalum ya uzinduzi wa upandaji miti kiwilaya. Wote mtakumbuka tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na viongozi wakuu wa serikali, lakini tulipewa pia maelekezo na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wetu wa TAMISEMI. Lakini mtakumbuka kwamba kila wilaya iliwekewa lengo la kupanda miti 1,500,000, na sisi ndio tumeanza kutekeleza sasa maelekezo haya. Kwa hiyo tupo katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye nyinyi wote ni mashuhuda kwamba yeye amekuwa ni mhifadhi namba moja toka akiwa makamu wa rais, lakini mpaka sasa ambapo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo leo tumefanya uzinduzi, lakini tunatoa maelekezo kwa kila kata kuhakikisha inapanda miti kwenye taasisi zote za serikali, lakini kwenye ofisi za serikali. Na ili maafisa elimu mtusaidie, ni lazima muweke utaratibu wa kila wanafunzi watatu kuwa na mti mmoja wanapanda na kuhakikisha wanautunza. Ndio tutaweza kufikia hili lengo, lakini sio kufikia lengo tu, kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira yetu. Na leo hapa mtaona tumepanda miti, zoezi hili tumepanda miti karibia 700. Yote hii ni kujipanga kuhakikisha kila mmoja wetu pamoja na vijana wetu wanatambua umuhimu wa kupanda miti. Kwa hiyo niwaombe sana zoezi hili liwe endelevu, na haswa kipindi hiki ambacho bado kuna mvua za kutosha. Ikifika kiangazi tutapata shida, kwa sababu tutahitaji tutumie nguvu kubwa kuhakikisha tunailinda miti ambayo tumepanda. Tunatakiwa kila wakati tuweze kuimwagilia. Lakini sasa hivi tukipanda, maana yake tuna uhakika itakwenda vizuri. Na sehemu hii tunataka muendelee na zoezi la kupanda miti na kuhifadhi. Tumeona juhudi kubwa ambazo zinafanywa na walimu wetu katika shule hii. Na hili ni eneo pia ambalo tutapokea Mwenge wa Uhuru Kansai. Tukipokea Mwenge wa Uhuru eneo hili Kansai, hapa Qaru ni sehemu mojawapo ambapo tutapita. Kwa hiyo tunaomba muendelee na shughuli hii ya kupanda miti, lakini kuhakikisha kwamba inakwenda. Sote tunatambua faida za miti. Miti inatupa kivuli, lakini miti inatufanya tuweze kupata mvua. Kwa hiyo tusipuuze tabia hii ya kuendelea kupanda miti.
Nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa jinsi ambavyo ameweza kutuelekeza kazi ambazo ametuambia tuzifanye. Hizi tumezipewa leo hapa kwa wananchi kwa pamoja, lakini pia vile vile kwa wanafunzi ambao mko hapa, lakini pia vile vile na kwa walimu ambao tuko hapa, ambao wote kwa pamoja tumepokea maelekezo haya. Tunashukuru sana kwa maelekezo yako, ni mazuri sana, na kazi uliyotupatia sasa iko mbele yetu, tutahakikisha tutaitekeleza.
Kazi ambayo iko mbele yetu ni kwamba iko ndani ya uwezo wetu, tunayo miti ya kutosha kwenye vitalu vyetu vya TFS, iko miti mingi tuna ya kutosha, ambao tunakuhakikishia kwamba uwepo wa miti ile sio kwa ajili ya kukaa tu kwenye vitalu. Tutaichukua ile miti, tutaileta katika maeneo mbalimbali. Hapa ni kama center tu ambayo leo umetuelekeza. Baada ya hapa tutatumia nafasi hii kwenda kupeleka kwenye maeneo mengine. Tunayo mahospitali, tunao shule za sekondari, tunazo shule za msingi, tunazo taasisi mbalimbali ambazo zote hizo tuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tutazitendea haki, tutapanda hii miti ambayo ipo katika vituo vyetu.
Shule yetu kuwa moja ya shule ambazo ni sampo ya wilaya kwa ajili ya kuendesha kampeni ya upandaji miti kiwilaya. Naomba ni kuahidi ushirikiano kwamba tunakuahidi tutatekeleza maelekezo yote ambayo umetupatia, na awamu nyingine ukija utakuta ni Qaru nyingine mpya kabisa ya kijani. Karibuni sana shule ya msingi Qaru, tunawapokea.